Na Mwenge wa Uhuru mwaka huu mwezi wa ngapi? Wa 9, tarehe ngapi? Tarehe ngapi? Mwenge wa Uhuru watendaji kwenye wilaya ya Tanganyika tarehe ngapi? Tarehe ngapi? Tarehe ngapi? Watendaji wa kata tarehe ngapi? Tunajua mwezi tu. Hii ni hatari. Mkurugenzi, tarehe ngapi Mwenge wa Uhuru?
Sijakosea, tarehe 13.
Tarehe 13, kama hajakosea, hujakosea, ni tarehe 13 mwezi wa 9 tunaukimbiza, na tarehe 14 tunaukabidhi Uvinza. Sasa tumekubaliana kwenye vikao vyetu na tumeshapokea maelekezo ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa sababu ninyi ni wajumbe wa kamati ya sherehe na kikao kile ambacho inawezekana wengi hamkuja, maana isingewezekana kuwa mjui tarehe, kwa sababu tumeshafanya kikao. Kwenye baadhi ya maeneo yenu kuna miradi ambayo imependekezwa, isimamieni kikamilifu kama makatibu wa kamati za maendeleo ya kata. Hakuna mradi ambao halmashauri inatekeleza alafu kwa kwenye nje ya kata zenu. Miradi hii inatakiwa kuwa na ubora, inatakiwa kuwa na thamani ya fedha. Lakini wananchi kwenye maeneo yenu, kwenye miradi, anzeni kuwataarifu kwamba tutakuwa na Mwenge wa Uhuru. Anzeni kuweka mazingira ya maeneo hayo, pandeni miti inapotakiwa kupandwa miti kama sehemu ya kutunza mazingira, lakini kama sehemu ya kufanya maandalizi. Utunzaji wa mazingira ndio uhai wetu, ndio jukumu letu, ndio maisha yetu. Tunapata hewa safi na mambo mengine. Moja ya mambo ambayo tunazungumza sana kwenye mwenge na kwenye shughuli zingine ni maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Kama ninyi makatibu wa ODC, kwenye vikao vyenu vya maendeleo msisahau kuzungumza na kupeleka taarifa kuwafahamisha wananchi kwamba mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa na mwakani ni uchaguzi mkuu, na ni wajibu wetu kama watendaji wa serikali kuwafahamisha wananchi tunaowasimamia na kuwaongoza na kuwatumikia, wafahamu wajibu wao wa msingi kwa wale ambao wanakuwa na umri. Tarehe na mwezi vitafahamishwa na Tume Huru ya Uchaguzi. Tutapokea, lakini mwaka umeshajulikana. Ni mwaka 2024, ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa, ambapo tutapata wenye viti wa vijiji, wenye viti wa vitongoji na serikali za vijiji. Serikali ambazo ninyi mnafanya nazo kazi kwa ukaribu katika maeneo yenu. Serikali ambazo ninyi mna kwenye ile kamati ya ODC mnapata wajumbe. Tukiwaandaa vizuri wananchi watapata fursa ya kutafakari wao wenyewe kujiandaa kugombea na wao wenyewe kujiandaa kuwachagua ambao wanaona kwamba wanawafaa. Kwa hiyo kila mmoja aanze kutangaza mwaka na endelee kutangaza mwaka wa uchaguzi, tarehe na mwezi tutafahamishwa. Endelee kuandaa wananchi mwaka wa uchaguzi mkuu mwakani 2025. Ishara watakao kuwepo hai wakiwa na uzima watashuhudia haya na watashiriki. Na naamini kwamba sote kwa neema na mapenzi ya Mwenyezi Mungu tutakuwepo. Sasa katika kuyafikia haya inatupasa sisi kufanya kazi kikamilifu kwa uadilifu. Nirudie kusema Mheshimiwa Rais anatoa fedha nyingi kwenye miradi, na sisi kila mmoja anakuwa na dhamana ya kusimamia. Mwalimu pale sijafahamu kama ni mwalimu mkuu, lakini kwa walimu wakuu fedha zinashuka mpaka kwenye shule kule. Watendaji wa vijiji na kata zinashuka fedha kwenye kata, kwenye miradi ya kata, ambapo ninyi mnakuwa ndo makatibu na wasimamizi na waratibu kusimamia zile kamati. Lakini hata kama ni kwenye kijiji chako lazima usimamie kwenye kile kijiji ili tupate matokeo halisi ambayo yanatakiwa. Tumekuwa na miradi mingine ambayo imesuasua, Kwa sababu ya kukosa uaminifu na uadilifu na uzalendo wa baadhi yetu sisi watumishi. Tunapewa fedha, tunaanza kukiuka taratibu za kununua. Tunanunua vifaa hewa mara pengine. Na kwa kufanya hivyo inatengeneza migogoro isiyo lazima. Inatupasa kuzingatia na kuheshimu hizi fedha, sio matokeo ambayo Watanzania wana imani kubwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Sisi tusiwe sehemu ya kukwamisha kuyafikia matamanio yao.